Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwamba anaendelea kutulinda na kutubariki. Mungu anaendelea kutufungulia njia, anaendelea kujibu maombi yetu ambayo tunaomba kila siku. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu, tuendelee na kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, zile baraka zake Mwenyezi Mungu zinaendelea kuonekana katika maisha yetu. Na pia kwa njia ya kipekee, leo ni siku ya Jumapili. Natumaini mmeshiriki katika misa takatifu, mmesali, mmehubiriwa na mapadri, mmepokea Ekaristi na kushiriki katika maisha ya parokia zetu mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaenda kupata somo kutoka Mwanzo 41 mstari wa 37 hadi na 8. Shauri alilotoa Yosefu lilionekana kuwa jema mbele ya Farao na watumishi wake wote. Kwa hiyo Farao akawauliza watumishi wake, huyu mtu ana roho ya Mungu. Je, tunaweza kumpata mtu mwingine kama huyu? Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni huyu mtu ana roho ya Mungu. Je, tunaweza kumpata mtu mwingine kama huyu? Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia roho ya Mungu inatambulikana mahali, unaposikia watu wanasema huyu mama, huyu baba ako na roho ya Mungu, inamaanisha kwamba kuna vitu vya kipekee, kuna mambo ambayo wameona ndani yake, mambo ambayo inaashiria Mungu, mambo ambayo au sifa ambazo ni zake Mwenyezi Mungu, sifa ambazo zinaonekana tu kwake Mwenyezi Mungu, na saa hizo wameziona katika huyu mtu. Ndio maana wanasema kwamba huyu mtu ana roho ya Mungu, huyu mtu ako na roho ya Mungu. Kuwa na roho ya Mungu, kwa sababu mtu ni roho, inamaanisha kwamba huyu mtu ambaye ni roho, huyu mtu ambaye tumesema mtu ni roho, kwa sababu yale ambayo anafanya yanatoka katika moyo, ameyatafakari na kuamua kuitoa nje, ameyatafakari na kuamua kuitamka nje, ameyatafakari na kuamua kuitoa nje. Sasa mnapoiona na kulinganisha na mambo mengine ambayo inaendelea, mnaona kwamba huyu mtu anafanya vitu vyake kitofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Anafanya mambo yake tofauti. Amechukua sifa zake Mwenyezi Mungu, ameanza kuishi sifa zake Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu wanasema huyu mtu ako na roho ya Mungu. Huyu mtu ako na roho ya Mungu. Huyu mtu ni mtu wa tofauti. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Mienendo yake na jinsi anavyoongea, tembea na kutendea watu, ni mtu ambaye amesimama katika misingi ya Mungu. Ndio maana tutasema huyu mtu ana roho ya Mungu. Huyu mtu ana roho ya Mungu. Ukiwa na roho ya Mungu utafanya ya Mungu. Ukiwa na roho ya Mungu utafanya ya Mungu. Utafanya yale ambayo Mungu angefanya, au yani mtazamo wako wa maisha, mtazamo wako wa mambo ni mtazamo wa kitofauti sana. Ndio maana Farao anasema, je, tunaweza kumpata mtu mwingine kama huyu? Hamna. Watu kama hawa kati yetu wanakuwa ni watu wa kipekee sana. Watu kama hawa kati yetu wanakuwa ni watu wa kipekee sana na sana. Hawapatikani ovyo ovyo. Sio watu utasema unawapata pata, kwa sababu watu wameamua kuishi maisha ya Kikristo, kuishi maadili ya kimungu, kufuata njia zake Mwenyezi Mungu, kutenda mema, kusali na kujitolea zaidi katika kazi yake Mwenyezi Mungu. Kujitolea zaidi katika kuishi Injili. Kujitolea zaidi katika kuishi zile sifa zake Mwenyezi Mungu. Ndio watu watasema huyu mtu ana roho ya Mungu. Je, umaisikia watu wakiongea mambo kama haya? Je, umaisikia watu wakiongea hivyo? Wakisema fulani kweli ako na roho ya Mungu, fulani ako na roho ya kipekee, roho ya utofauti. Siku ya leo tunaenda kujifunza jambo kuhusu huyu mtu ana roho ya Mungu, tukitumia Yosefu na watu wengine ambao nitataja katika fundisho letu la leo. Yosefu tunajua vizuri stori yake. Ukianzia sura ya 37 unakutana na Yosefu. Yosefu, Mungu alikuwa amemzawadi na kipaji cha ndoto. Aliweza kutafsiri ndoto. Aliweza kutafsiri ndoto. Ni zawadi au ni kipaji kama vipaji vingine ambavyo Mungu hutujalia sisi. Mungu anapotujalia kipaji, amekutazama. Amejua wewe ni mnyenyekevu. Amekuona wewe ni mnyenyekevu, uko na hofu ya Mungu. Na anajua kwamba anapokupa hicho kipaji hautakitumia kunyanyasa watu wa Mwenyezi Mungu, bali utakitumia kutumikia watu wa Mungu. Utakitumia kufanya kazi ya Mungu. Utakitumia kuleta Kristo katika maisha yetu. Kwa hivyo Mungu kamjalia kipaji. Mungu kamjalia Yosefu kipaji cha ndoto na kamfanya pia kapendwa na wazazi na baba yake, kapendwa zaidi. Kwa sababu alipendwa na kwa sababu ya kipaji, Mungu alivyo Mungu alienda akamzawadi kipaji yule ambaye ni mdogo zaidi. Yule ambaye alikuwa mdogo zaidi ndio yule ambaye Mungu alimzawadi kipaji. Na ndugu zake wakamuonea wivu. Ndugu zake wakasikia vibaya kwamba huyu mtoto wetu mdogo, imekuwaje Mungu amemuinua kiwango hiki? Imekuwaje Mwenyezi Mungu amemweka katika hiki kiwango? Tumsifu Yesu Kristo. Haya ndio mambo ambayo inatendeka katika jamii, katika familia zetu. Mungu anapoinua watu kati yetu, unapata kuna wale ambao wanainuka na wivu. Wanainuka na wivu. Wanasikia vibaya kwa sababu umebarikiwa. Wanasikia vibaya kwa sababu Mungu amekuweka katika nafasi fulani katika jamii. Wanasikia vibaya kwa sababu Mungu anafanya kazi fulani, anakutumia kwa njia moja nyingine. Wanasikia tu vibaya.
Tuko na watu wengi wa aina hiyo. Tuko na watu wengi wa aina hiyo. Wanapoona mtu ameinuliwa, wanapoona mtu amebarikiwa, wanapoona kuna jinsi Mungu anatumia mtu fulani mahali ambapo wako na sio wao, wanainuka na wivu. Jamani, wanainuka na wivu. Lakini hasa tuangalie huyu mtu ambaye ni mtu ambaye roho ya Mungu iko ndani ya, roho ya Mungu iko ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ona hata Yosefu anapowatafsiria ndoto, tukisoma 37 Mwanzo mstari wa 9 hadi 10 hadi 11. Kisha Yosefu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine, nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake akamkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Ndugu zake wameanza kumwonea wivu. Ndugu zake wameanza kumwonea wivu kwa sababu tu ya hii ndoto. Wameanza kumwonea wivu kwa sababu kuna jambo Mungu anaenda kutenda katika maisha yake. Wameanza kumwonea wivu kwa sababu ya mambo fulani ambayo Mungu anaenda kutenda katika maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Usiaifikiria watu wote, hata watu wa ndugu zako, hata watu wa ukoo wako. Usiaifikiria wote wanafurahi kwa sababu ya yale ambayo Mungu anakutendea. Sio wote. Kuna watu wengi ambao hawafurahii kwa sababu Mungu amekuinua. Sikia comments ambazo wanatoa. Sikia maneno ambayo wanaongea. Itakuelezea wazi wazi kwamba hawajafurahia jinsi Mungu anavyokutumia. Yosefu huyu mwenye roho ya Mungu anajua kwamba ndugu zake wanamuonea wivu, lakini bado anawatafuta. Ukiendelea kusoma mstari wa 12 nasema kuna siku moja ndugu zake Yosefu walikwenda kuchunga wanyama wa baba yao karibu na Shekemu. Basi Israeli akamwambia Yosefu, unajua ndugu zako wanachunga wanyama kule Shekemu, kwa hiyo nataka nikutume kwao. Yosefu akajibu, niko tayari. Huu ni moyo wa Mungu. Hata watu wanapokufanyia mabaya, uko tayari kuwasaidia. Hata watu wanapokuua, wanapokupangia njama, wanapokufanyia mambo machafu, uko tayari kusimama na kuwasaidia. Wewe ukifanya mambo kama hayo, tutasema kwamba uko na roho ya Mungu, kwa sababu tayari wamekuonyesha waziwazi hawapendi jinsi Mungu anavyokubariki na jinsi Mungu anavyokutumia. Lakini hata kama hawapendi na unajua wanaokufanyia, uko tayari kuwatendea mema, uko tayari kwenda kuwatazama, uko tayari kwenda kuwaona. Kuna watu wengi walitaka ufe. Je, uko tayari kwenda kuwatembelea? Unaposikia wako na njaa, unaposikia ni wagonjwa, uko tayari kwenda kuwatembelea? Huo ni moyo wa Mungu. Hiyo ndio roho ya Mungu, kwamba hata mkinipangia mabaya, hata mkiniwazia mabaya, mimi niko tayari kuwatendea mema. Amina, niko tayari kuwatendea mema. Je, ni mara ngapi uko tayari kutendea mema wale ambao wanakufanyia vitu vibaya, wale ambao wanasimama na kukuharibia maisha, wale ambao walikuripoti kwa mkubwa, walikukosesha amani kazini, kwenye huduma? Ni mara ngapi uko tayari kwenda kuwasaidia?
Mtu ambaye yuko na roho ya Mungu unawasaidia. Aliyekuharibia kazi msaidie, aliyekuharibia huduma msaidie, aliyekutukana msaidie, wanaokupiga vita na kupangia mabaya wasaidie. Na Mungu alivyo Mungu, mara nyingi huwaleta katika mikono zetu ili ayaone hiyo roho kweli ni roho ya Mungu au nini. Mungu huwaleta katika mikono zetu ili aone. Sasa usifikirie Mungu amewaleta katika mikono zako ili walipize kisasi. Hapana, tunataka kujua hii ni roho ya Mungu au ni roho ya nini. Yosefu yuko tayari kwenda kuona ndugu zake, na pia baba yake alisema nenda uwaone na uniletee habari. Useme wanaendelea hivi, wanachunga ng'ombe, hawana chakula, kuna mbuzi, kuna kondoo kama nini, kuna simba inawasumbua, alafu uniletee habari. Unajali maadui zako, unajali wanaokuonea wivu. Tujifunze kuwajali wanaotuonea wivu. Tujifunze kuwajali wanaotuonea, tufanyie vitu vibaya. Wajali tu. Hiyo ni roho ya nani? Ya Mungu. Hata Yosefu alipoenda wakamuona, walisema hivi ndugu zake, mstari wa 18, walipomuona akiwa mbali na kabla hajafika karibu, wakafanya mpango wa kumuua. Waliambiana, tazameni, yule muota ndoto anakuja. Haya, tumuue na kumtupa ndani ya shimo mojawapo. Baadaye tutasema kwamba ameuawa na mnyama wa porini. Alafu tutaona hizo ndoto zake zitakuwaje. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka, wala watu ambao unakuwa na roho mzuri nao wako tayari kukufanya lolote baya. Kuwa makini. Na sio watu ambali ni ndugu zako. Wako tayari kukufanya kitu kibaya. Wako tayari kufanya maisha yako ikuwe magumu. Wako tayari kudhoofisha huduma yako. Wako tayari kukupiga vita. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi tumekuwa na mchango, tumekuwa na harambee katika familia zetu, tunachangia watoto wetu waende wasome, waende watibiwe, kuna kitu tunachangia, fanye nini? Watu wako wa ndani, watu wa ukoo wako, ndugu zako na kaka zako hawatakuchangia. Wanasema kwani tutamchangia asome ili atakuwa anaturingia? Hawatakuchangia. Yani believe me, hawatakuchangia. Wao hata wataenda kuambia watu msimchangie, kuna msaada ameanza kupata nje. Watasema hizo vitu zote kwamba msimchangie, kuna vile msimchangie, msimchangie, kuna vile anaenda kusaidika. Msimchangie kuna, na kumbe sio hivyo. Kazi yao ni kudhoofisha maimba yako ili isiende vizuri.
Okay,
Kwa hivyo inafaa tuwe makini, inafaa tuwe macho, inafaa hata tunapowaendea tuwe makini, kwa sababu hawa watu wanaenda kupinga, wanaenda kukufanyia kitu kibaya, Wanaenda kufanyia vitu vibaya ili usumbukane, uteseke na uumie. Tumsifu Yesu Kristo. Ili uumie. Usiogope, Mungu yuko. Kwa sababu huyu Yosefu ako na roho ya Mungu, Mungu anaitunza. Hata ikubali iingie kwa mabaya, hata kubali iingie kwenye dhambi, ataitunza. Na Mungu alivyo Mungu. Lakini Rubeni aliposikia maneno hayo, akataka kumwokoa mikononi mwao. Basi akawaambia ndugu zake, tafadhali tusimuue. Kwa sababu hauna hila, kwa sababu hauna roho mbaya, kwa sababu hauwazi mambo yote mabaya, watu wanapokupangia vitu vibaya, hata Mungu anainua tu hapa mtu, haya mabaya hayatakufikia. Amina. Haya mabaya hayatakufikia. Utashangaa jinsi Mungu atakavyokuokoa kutoka kwa mikono za watu kama hawa. Siku ya leo Yosefu, Mungu ametumia nani? Rubeni. Naomba mnaponisikiliza siku ya leo, wanaokupangia mabaya kwenye huduma, wanaokupangia mabaya mahali pa kazi, wanaokupangia mabaya sijui kule ambako unafanya, Mungu na akainue mtu mmoja hivi, Rubeni hivi, kwa sababu wewe uko na roho ya Mungu, akakuinulia mtu mmoja ambaye atakuja kukutetea, ambaye atakuja kutobolea siri, atakuja kuokoa, atafanya ujue kwamba unapangiwa mabaya na atakutetea. Amina. Na atafanya nini? Atakutetea. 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 Kwa hivyo baadaye walimuuza nani? Yosefu. Walimuuza Yosefu. Walimuuza nani? Yosefu. Tumsifu Yesu Kristo. Yosefu alipouzwa, kumbukeni huyu mtu ambaye yuko na roho ya Mungu, alipouzwa, kusoma kuanzia sura ya 39, hii kitabu ni cha Mwanzo tu. Basi Yosefu alipochukuliwa mpaka Misri, Misri mmoja aitwaye Potifa, ambaye alikuwa ofisa wa Farao na mkuu wa kikosi chake cha ulinzi, akamnunua kutoka kwa Waishmaeli waliomleta Misri. Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu, akamfanikisha sana. Roho ya Mungu inapokuwa ndani yako, Mungu anakuwa pamoja na wewe na anakufanikisha. Kufanikishwa inamaanisha chochote ambacho unashika na mkono wako, chochote ambacho unafanya na mkono wako kinakuwa cha baraka. Chochote ambacho unafanya na mkono wako kinakuwa cha nini? Cha baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Kinakuwa cha baraka. Kinakuwa cha baraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho wa Mungu yuko ndani yako, anakufanikisha na anakupa God's favor, upendeleo fulani wa Mungu unakuwa ndani yako.
Sikizeni tu watu kama hawa. Huyo bwana wake akatambua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu na kwamba ndiye aliyeyafanikisha mambo yote aliyofanya Yosefu. Basi Yosefu akapendeka sana mbele ya Potifa, hata akawa ndiye mtumishi wake binafsi. Alimfanya msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake yote. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Potifa akamuinua huyu mwenye roho ya Mungu, akawa msimamizi wa mambo yake yote, na akajua kwamba huyu mtu ni mtu wa kipekee. Tumsifu Yesu Kristo. Watu kama hawa ambao wako na roho ya Mungu ni watu wa kipekee. Songa karibu na watu kama hawa utabarikiwa. Mstari wa 5 nasema, tokea wakati Potifa alipomfanya Yosefu kuwa msimamizi wa nyumba yake na mwangalizi wa mali yake, Mwenyezi Mungu akaibariki nyumba ya huyo Mmisri kwa ajili ya Yosefu. Baraka za Mwenyezi Mungu zikawa juu ya kila alichokuwa nacho nyumbani na shambani. Kwa sababu hiyo, Potifa alimpa Yosefu mamlaka juu ya mambo yake yote, naye Potifa akaacha kushughulika na chochote isipokuwa tu chakula chake mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Potifa, kwa sababu Yosefu ako na roho ya Mungu, amempa mamlaka aangalie kila kitu. Kumbe ukisonga karibu na watu ambao wako na roho ya Mungu, nini inafanyika? Hao ndio wamebeba baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Hao ndio wamebeba nini? Baraka. Kuna watu wanabarikiwa kwa sababu wameunganika na watu ambao wako na roho ya Mungu. Kuna watu mambo yao inaenda vizuri kwa sababu wameunganika na sisi mapadri, watu ambao tuko na roho ya nani? Ya Mungu. Nyumba ya Potifa, kazi ya shambani, nyumba yake na kila kitu kilibarikiwa kwa sababu alipea huyu mwenye roho ya Mungu akasimamie. Inamaanisha kuna vitu zetu zinaharibika tunapozipea wale ambao hawana hata roho ya Mungu, zinaharibika kwa sababu hawana God's favor. Hawana God's favor. Hawana kibali cha Mungu. Hawana kibali cha Mungu, wako tu. Kwa hivyo Potifa alibarikiwa kwa sababu ya kumpa Yosefu haya mamlaka yote. Ndio nasema haujui Yosefu wako ni nani. Haujui Yosefu wako ni nani. Kuna watu wengine tunaweza waangalia katika nyumba zetu na wadharau, katika maparokia zetu, katika wapi, kumbe hao ndio wabeba baraka zako. Hao ndio wabeba baraka zako. Kwa sababu hao ndio wabeba baraka zako, watunze. Watunze. Ishi vizuri. Mtumainie Mungu. Ishi vizuri, mtumainie Mungu na mambo yako itaenda vizuri. Kuna watu ambao ni wabeba baraka zetu, lazima tukae nao vizuri. Usiwatukane, usiwafanyie vibaya. Sasa jamani, watu wako na maneno. Kwa sababu Yosefu alikuwa mtu wa sura mzuri, alikuwa na hofu ya Mungu na roho ya Mungu iko ndani yake. Angalia kilichopeleka mstari wa 7, hiyo sura ya 39.
Basi baada ya muda fulani, mke wa Potifa akamtamani Yosefu na kumwambia, lala na mimi. Lakini Yosefu akakataa na kumwambia huyo bwana wake, kamwe, bwana wangu amenipa mamlaka juu ya kila kitu hapa nyumbani, na kwa vile niko hajishughulishi na kitu chochote tena. Alikataa. Mtu wa roho ya Mungu atajibu hivyo. Mwenye hana roho ya Mungu atasema ni fursa, nimepata nafasi. Lakini huyu ako na roho ya nani? Ya Mungu. Roho ya Mungu inapokuwa ndani yako, Mungu anakutetea, anakufuata kila wakati. Huyu mama akatunga kesi. Ukiendelea kusoma hiyo 39 yote, alienda kutunga kesi ya kudanganyia kwamba Yosefu alikuwa anataka kumshika. Ikabidi Potifa amweke wapi? Ndani. Mstari wa 19 unasema, basi bwana wake Yosefu alipoyasikia maneno ya mkewe kwamba ndivyo mtumishi wake alivyomtendea, akawaka hasira, akamchukua Yosefu na kumtia gerezani, mahali walipofungwa wahalifu wa mfalme. Lakini hata humo gerezani Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu akimfadhili hata kumfanya apendeke mbele ya mkuu wa gereza. Watu wa roho ya Mungu, hata mkiweka gerezani wanang'aa, hata mkiweka katika maisha magumu watapendeka, watapendeka. Hata kule ambako wamemweka ateseke, alipendeka na tena akawa juu, akapewa mamlaka yote. Tumsifu Yesu Kristo. Akapewa mamlaka. Tumsifu Yesu Kristo. Nilipendeka. Roho wa Mungu anapokuwa juu yako, ndani yako, haupotezi kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Hata mule gerezani, Yosefu aliendelea kutafsiri nini? Ndoto. Mungu aliendelea kusimama tu na yeye. Mungu hata kuacha, Mungu hata niacha, Mungu hata tuacha. Ataendelea kusimama na kila mmoja wetu. Na kwa sababu Mungu ndiye ametupa kipaji, Mungu ndiye ameweka ndani yetu kipaji, haiwezi ikachukuliwa na mtu mwingine, na hiyo kazi ambayo tunafanya haiwezi ikafanywa na mtu mwingine. Farao alitaka kutafsiriwa ndoto, akaita wachawi. Ukisoma 41 mstari wa 8. Kulipokuwa asubuhi, Farao akiwa na wasiwasi sana, aliwaita wachawi wote wa Misri na wenye hekima, akawaambia ndoto zake, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kumtafsiria ndoto hizo. Na washindwe kabisa, washindwe kabisa.
Washindwe kabisa. Kuna watu wanapenda kujilinganisha na vipaji ambazo Mungu amepeana kwa watu. Hatutumii uchawi, hatutumii uganga nini na nini, ni kipaji kutoka kwa mikono za nani? Za Mungu. Kwa sababu ni kipaji kutoka kwa mikono za Mungu, tutashangaa mambo ambayo Mungu atafanya. Tutashangaa vile Mungu atatuinua katika maisha. Naomba Mungu akatende mambo makubwa katika maisha yetu. Naomba Mungu akatufungulie njia zetu. Hata wanapoleta watu ati wafanye kazi ambazo sisi nitakana tufanye, tukitumia nguvu za Mungu, wasiweze kufanya hata kidogo. Wasiweze kufanya. Sisi tunatumia nguvu za nani? Za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Baadaye waliposhindwa, ilibidi Yosefu aitwe, akaja akatafsiri hizo ndoto, na akatafsiri vizuri sana. Wakaona tofauti, wakaona kweli huyu mtu ni mtu ambaye, huyu mtu ana roho ya Mungu. Kama sio roho ya Mungu hauwezi kufanya aliyofanya. Hawezi kutafsiri jinsi alivyo tafsiri. Hawezi. Hawezi. Hapo ndio tumefikia. Kwa sababu yani watu wameona tofauti, wamekulinganisha na vitu zingine, wameona kweli huyu ni mtu tofauti. Alafu Yosefu alipotafsiri hizo ndoto, Farao akaona tofauti. Sikizeni kilichofanyika. Kisha akamwambia Yosefu, kwa kuwa Mungu amekufunulia haya yote, hakuna mtu mwingine mwenye busara na hekima kama wewe. Wewe ndiwe utakaye isimamia nchi yangu, na watu wangu wote watakuwa chini ya amri yako. Mimi tu ndiye mkuu kuliko wewe, kwa kuwa nakalia kiti cha kifalme. Basi sasa nakuteua rasmi kuwa mkuu wa nchi yote ya Misri. Ndipo Farao akaivua pete yake ya muhuri kidoleni mwake na kumvisha Yosefu, akamvalisha na mavazi ya kitani safi na mkufu wa dhahabu shingoni. Farao akampandisha katika gari lake la pili la farasi, na walinzi wakatangulia mbele ya Yosefu wakipaza sauti na kusema, pigeni magoti. Ndivyo Farao alivyompa Yosefu madaraka makubwa juu ya nchi yote ya Misri. Yaani kile ambacho mlikuwa mnakipiga vita ndio kile tu Mungu bado ametumia kumpa Yosefu nini? Madaraka, kwa sababu huyu mtu ana roho ya nani? Ya Mungu. Baadaye njaa ilitokea, ndugu zake wakaja kwenye nchi ya Yosefu. Yosefu akawalisha, akawapa chakula. Roho ya Mungu unawapa chakula, lakini ingekuwa roho ya kishetani angewatesa, hangejitambulisha kwao, angewafanyia mambo yote mabaya. Sikizeni alivyosema sura ya 50 mstari wa 20.
Tuanzie mstari wa 19. Lakini Yosefu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Hapana. Nyinyi mlitaka kunitendea vibaya, lakini Mungu alikusudia mema ili watu wengi wapate kuwa hai kama muonavyo leo. Huyu ni mtu ambaye ako na roho ya nani? Ya Mungu. Kwamba hata kama mlikuwa mnanipangia mabaya, hata kama mlikuwa mnanitakia mabaya, mlitaka, lakini Mungu alitumia hizo mbinu ili watu wengi waokolewe. Yaani mtazamo wako wa mambo ni tofauti. Ndiyo walikutesa, lakini Mungu alikuwa na sababu. Ndiyo walikudhulumu, lakini Mungu alikuwa na sababu. Ndiyo walikutukana, lakini Mungu alikuwa na sababu. Ndiyo walikupangia njama. Ndiyo waliharibu kazi yako na huduma yako, lakini Mungu alikuwa na sababu. Huyu mtu ana roho ya Mungu. Roho ya Mungu hailipizi kisasi. Yosefu alikuwa na mamlaka ya kulipiza kisasi. Yosefu alikuwa na mamlaka kwa sababu amepewa muhuri, angeandika tu barua, fungeni hawa watu, waueni, wapige, wangewafanya, lakini hakufanya hayo. Roho ya Mungu ni roho ya msamaha. Ni roho ya nini? Ya msamaha. Jamani, kuna watu wametufanyia vitu vibaya. Kuna watu wametufanyia vitu vibaya na vibaya sana. Tunaishi nao, tunatembea nao. Kuna watu walikuwa wanafikiria unaenda kufa mwaka jana na hujakufa. Na hata walitamani ufe, ukufe uende, lakini bado unatembea, bado uko, bado unasali, bado unaenda jumuiya, bado unaenda huduma, wanasikia vibaya. Songa mbele, achana nao, usiwabebe kwenye moyo wako. Hata Mungu akikuinua na akuweke kwenye nafasi ya kulipiza kisasi, usiwalipize. Usiwalipize kisasi hata kidogo. Soma Mwanzo sura ya 4, utakutana na Kaini na Abeli. Abeli ako na roho ya Mungu ya kusimama na sadaka nzuri, ya kumtolea Mungu kile ambacho kinafaa, sio uchafu. Huyo ni Abeli, roho ya nani? Ya Mungu. Kaini hana roho ya Mungu, mauaji. Tuko na hao watu, roho ya Kaini, ambao wanasikia vibaya kwa sababu umemtolea Mungu, kana kwamba uliwakataza kutoa. Je, mulikatazwa? Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi, roho ya Mungu. Ukiwa na roho ya Mungu, Mungu anakutumia kufanya mambo makubwa. Ukiwa na roho ya Mungu, Mungu anakutumia katika mambo mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anakutumia katika mambo mengi. Roho ya nani? Ya Mungu. Daudi.
Ndio maana hata baada ya kumuua Goliathi na kumsaidia Shauli, Shauli anataka kumpiga vita, anarusha mkuki amuue. Daudi hafanyi chochote, hamuui. Hata wakati anampata kwenye shimo, anakata kwenye nguo yake, angemdhuru, angemfanyia chochote, lakini hamfanyi. Hao ni watu ambao wako na roho ya nani? Ya Mungu. Roho ya Mungu. Je, tutaweza kumpata mtu mwingine kama huyu? Jamani, hawa watu ni wachache ulimwenguni. Watu wengi wako na hila, watu wako na wivu, wako na tamaa, wako na ukora, wako na sijui nini, wako na roho mbaya. Wakiona unaendelea wanakupiga vita, wanakuvuruta chini, wanakukanyagia chini. Ni kama roho ya Mungu imeisha. Hawako hata kidogo. Hawako hata kidogo. Tunahitaji watu ambao wako na roho ya Mungu. Tutawapata wapi? Angalia jirani yako. Naposema angalia jirani yako, na ujue kama pia jirani yako anakuangalia wewe. Anasema, je, una roho ya Mungu? Kwa yale ambayo unamtendea, atasema kweli uko na roho ya Mungu? Je, atasema kweli uko na roho ya Mungu? Roho ya Mungu. Mama Bikira Maria kwa kukubali kumbeba Kristo ambaye ni Mungu, roho wa Mungu alikaa ndani yake. Ndio maana hakujibebanisha, hakujigamba, hakujidai mahali popote, kwa sababu roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi katika Biblia, roho wa Mungu alikuwa ndani yao. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma mission statement ya Kristo mwenyewe katika Injili ya Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 18 inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwani ameniweka wakfu niwaletee maskini habari njema. Amenituma niwatangazie mateka uhuru wao, na vipofu watapata kuona tena. Amenituma niwakomboe wanaoonewa na kutangaza mwaka wa neema ya Bwana. Yule ambaye ako na roho ya Mungu huwafungua watu. Yule ambaye yuko na roho ya Mungu hutamkia watu maneno mema mazuri. Yule ambaye yuko na roho ya Mungu huwatakia watu mema. Huwatakia watu mema. Hufungua watu. Na wewe umefunga watu, hutaki kuwafungua. Umefunga watoto wako, umefunga watoto wa majirani, umefunga wajukuu wako, hawezi pata kazi, hawezi pata ndoa, hawezi fanya nini. Umefunga wasichana ambao umeoleka kwako. Na unasema roho ya Mungu iko juu yako. Wapi?
Haiwezekani hata kidogo. Lazima ushike mambo ya Kristo ndio tuseme kwamba Roho wa Mungu yuko juu ya maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio tuseme hivyo. Yosefu huyu mtu ana roho ya Mungu kwa sababu ya yale ambayo alikuwa anatenda, kwa sababu ya vitu ambazo zilikuwa zinafanyika katika maisha yake. Ndio maana neno la Mungu linasema huyu ana roho ya Mungu. Watu wengine wako tu na roho ya kishetani, wamejaa wivu, wamejaa uchawi, wamejaa vitu za kishirikina, wamejaa vitu za kishetani, wamejaa mambo mabaya, mambo yao ni kukanyagia wengine chini, wanakalia haki za watu, wananyanyasa watu, wanadhulumu watu, wanafanya nini? Hakuna mwenye atasema uko na roho ya Mungu kama unafanya mambo kama hayo. Inakulazimu kubadilika, inakulazimu kuwa mtu wa tofauti, inakulazimu kuwa mtu tofauti kabisa, ili tuweze kusema kwamba roho ya Mungu yuko juu yako. Una roho ya Mungu. Na nashangaa nini mbaya, kwa sababu wakati ulibatizwa roho wa Mungu aliingia ndani yako. Alipotelea wapi? Watu hawaji misa, hawataki kushika mafundisho ya kanisa, wanataka waishi tu kuishi kama kondoo, kutembea tembea tu kama bata. Mungu hataki hivyo. Mungu hataki hivyo. Kwa hivyo tuweke bidii. Je, tunaweza kumpata mtu mwingine kama huyu? Waseme ndio, mimi na wewe na yule na yule mwingine, sisi wote tunaweza, kwa sababu tutatenda mema, hatutalipiza kisasi. Hata watu wakikupiga vita usiwaangalie, we songa mbele, Mungu yuko na wewe. Hakuna litakalo kuwa ngumu, na atakufanya upendeke na atakufanikisha. Mahali popote utawekwa utafanikiwa. Hata ukiwekwa kwenye jangwa, kwenye desert, utafanikiwa. Watashangaa kwamba walikuweka mahali pagumu usibarikiwe. Watashangaa umebarikiwa, hata umewashinda, watakuja kukopa kwako chakula. Mungu hufanikisha mambo ya watu kama hawa. Mungu hufanikisha mambo ya watu kama hawa. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unataka Mungu afanikishe mambo yako? Unataka watu wabarikiwe kupitia kwako? Basi kuwa na roho ya Mungu. Acha kubeba roho mbaya, haitakusaidia. Jamani, roho mbaya hailipi. Roho mbaya hailipi. Roho mbaya hailipi. Kuwa na roho ya Mungu. Penda mema, takia wenzako mema. Hata watu wakikosea wasamehe, songa mbele, acha wivu, acha tamaa. Watu watakudhulumu lakini hawatakumaliza. Mungu atasimama na wewe. Na tumsifu Yesu Kristo. Pata amani. Kwa sababu gani? Kile ambacho Mungu amekusudia kifanyike ndani yako lazima kitafanyika. Hakuna vile watu watazuia malengo ya Mungu ndani yako. Hakuna mwenye atachukua kipaji chako cha ndoto.
Hakuna mwenye atafanya chochote ili kuzima ile taa ambayo iko ndani yako. Hakuna. Taa yako itaendelea kuwaka. Taa yako itaendelea kufanya nini? Kuwaka, hawataizima. Tumsifu Yesu Kristo. Na nyinyi ambao mnaoneanga wakina Yosefu wivu, ninawatangazieni kwamba mnapoteza wakati, kwa sababu sio nyinyi mlioweka hicho kitu ndani ya Yosefu. Mungu aliyeweka ndoto, aliweka kipaji ndani ya Yosefu, mwenyewe atakitunza. Mungu hakuwauliza ndio akaweka kipaji ndani yake. Kwa hivyo tena hata wauliza, hata washikiliza mambo yenyu. You better cooperate. Usipo cooperate, wewe ndio unaumia. Wewe ndio utaumia kwenye moyo kwamba Yosefu anasonga mbele na wewe unabaki nyuma. Wewe ndio utateseka. Yosefu hatateseka. Yosefu hatateseka. Na hutazuia afike kule ambako Mungu anataka afike. Na kwa sababu roho ya Mungu iko ndani ya Yosefu, ana roho ya Mungu, Mungu lazima amtunze. Ukijaribu kupigana na wakina Yosefu utateseka, utaingia kwenye njaa, lazima utawatafuta. Na Mungu alivyo Mungu, Mungu alivyo Mungu, lazima atatunza na kumtunza Yosefu na wengine, kwa sababu roho yake iko ndani yao, na pia atapambana ili Yosefu aendelee mbele na maisha. Ukisikia huyu mtu ako na roho ya Mungu, inamaanisha Mungu amemuinua, raise this person to a different level. Sasa hata ukimpiga vita, unapiga vita na mtu ambaye ako kwa different level. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja padri fulani aliniambia hivi, yani aga wewe, anayesumbukana na wewe, anayepigana vita na wewe, ana waste time. Nikamuuliza kwa nini? Akasema wewe uko kwenye ligi tofauti. Hivi ndivyo aliniambia, uko kwenye ligi tofauti. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anainua watu kama hao, wanakuwa kwa kiwango tofauti. Hata ukijaribu kurusha mawe huko unasumbukana tu, ukijaribu kuwafanyia vitu vibaya unasumbukana tu. Wataendelea kusonga. In fact utapata ulcers, utapata stress, utaumia katika moyo wako, kwa sababu yale ambayo unawapangia, yale ambayo unatarajia wapate mabaya, hayatawapata. Usicheze na watu ambao roho ya Mungu iko ndani yao. Ana roho ya Mungu. Lakini jamani, tunahitaji watu wengi kama hao katika jumuiya zetu, katika parokia zetu, katika mahali pote ambapo tunaishi. Tunahitaji watu wengi kama hawa ambao roho ya Mungu iko ndani yao. Tunahitaji watu kama hawa ambao roho ya Mungu iko ndani yao ili watusaidie, ili kupitia kwao tuweze kubarikiwa. Sasa ujinga wetu ni kwamba watu kama hao wakiwa katikati yetu, badala ya kutap blessings, badala ya kupata mazuri kutoka kwao, tunasumbukana kuwatesa, tunasumbukana kuwasukumia vitu vibaya, tunasumbukana kuwafanyia mambo ambayo sio mazuri, alafu tunabaki Hatujabarikiwa. Wako kati yetu ili tuweze kubarikiwa. Potifa alijua hilo. Watu wengine wanawaangalia watu kama mzigo badala ya kuangalia kama blessings, badala ya kuangalia kama watu ambao nitakana kupitia kwao tuweze kubarikiwa, wanawaangalia kama mzigo. Alafu mwishowe unapoteza. Tumsifu Yesu Kristo. Mwishowe unafanya nini? Unapoteza. Sitaki upoteze, nataka ubarikiwe. Amina. Sitaki upoteze, nataka kufanya nini? Ubarikiwe. Nataka uishi maisha mazuri, maisha matakatifu, mpaka watu waseme kweli huyu mtu ana roho ya Mungu. Kwa sababu wanayokufanyia ni mabaya, wanatarajia uwalipize, hauwalipizi. Wanayokufanyia njama wanaweza kupangia, ungekuwa umekufa kama huna roho ya Mungu. Vitu ambazo watu wanatufanyia kama sio Mungu, tungekuwa tumefanya nini? Tumekufa. Lakini kwa sababu Mungu ndiye alituita, kwa sababu Mungu ndiye alituita, hawawezi kutumaliza. Amina. Mipango yao inasambaratika tu, wenyewe wanachanganyikiwa huko, wanapigana, wanasumbuana, hivyo hivyo tu. Tumtegemee Mungu na tusali kabisa. Tunapomtegemea Mungu na kusali kabisa, yeye atatufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka tuishi maisha mazuri. Je, tunaweza mpata wapi mtu mwingine kama huyu? Yaani hata ukiwa mahali ukitoka, watu waseme tutampata wapi mtu mwingine kama huyu? Kwa sababu uko na roho ya nani? Ya Mungu. Amina, sio ya shetani. Roho ya upendo, roho ya msamaha, roho ya ukarimu, roho ya kusali, roho ya kutenda mema, roho ya kutakia wengine mazuri, roho ya kutolipiza kisasi. Hiyo yote. Tuombe Mungu atupe hiyo neema ili haya maneno yaongelewe juu yako, juu yangu, juu yetu sisi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa Jumapili ya leo na kwa somo ambalo umetupa. Mungu, ni kwa kutenda mema ndio haya maneno yataongelewa juu yetu kwamba tuko na roho wa Mungu. Mungu, tunaomba uachilie roho wako awe ndani yetu ili tuweze kutenda yale ambayo unatenda wewe, ili kupitia kwa mikono zetu watu wengi waweze kubarikiwa na kupona, ili kupitia kwa maisha yetu watu wengi wafunguliwe mwili na roho, ili kupitia kwa maneno yetu tuliweza kuleta watu wengi kwake Mwenyezi Mungu. Tunaomba roho ya Mungu iwe ndani ya kila mmoja wetu, kwa sababu tuko na roho wako Mwenyezi Mungu. Watu wanatufanyia vitu vibaya kama jinsi walivyofanyia Yosefu, na sio watu wa mbali, ndugu zetu, dada zetu, watu tunasali nao, tuko nao katika huduma, tuko nao katika maparokia, wanatufanyia vitu ambavyo sio mzuri. Tunaomba utupe neema ya kushinda mipango yao yote, utupe neema ya kuharibu mipango zao zote, wasije wakatufikia hata kidogo. Mkono wao usije ukaguza kwetu hata kidogo. Vile tunakutumainia wewe Mungu, vile tumeweka imani yetu kwako, naomba utulinde, tupiganie na kututetea katika maisha. Kwa sababu ya roho zetu nzuri, watu wametake advantage kwamba hata wakitukosea tutawasamehe. Mungu, tupe tu neema ya kutosha kuweza kumaliza hizi vitu zote. Tuepushe na mipango zao zote mbaya, tuepushe na ratiba zao zote mbaya, na tuinulie wakina Rubeni ili wanapotupangia mabaya Yaweze kutufikia. Wanapopanga kutumaliza tuweze kujua. Tuinulie wakina Rubeni Mwenyezi Mungu. Na Mungu, mahali popote watatupeleka ili tuteseke, aina yote ya mazingira ambayo tutaingia ndani ili tuumie, naomba hiyo neema, neema ya kupendeka, God's favor, ili mahali popote tutaenda tuweze kupendeka, ili chochote ambacho tutafanya kiweze kufanikiwa. Tunaomba neema ya ufanisi. Tunaomba neema ya ufanisi, tuweze kufanikiwa na tuweze kusonga mbele. Mikono zetu, kazi za mikono zetu, sala zetu, kila kitu Mwenyezi Mungu uzijibu na uzifanikishe. Washangae kwamba the more they fight us, the more we grow. The more we grow closer to you God. The more we progress, the more tunakuwa na maendeleo na ushindi mkubwa katika mikono zetu. Damu takatifu Yesu Kristo na ikafanya kazi. Damu ya miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu na ikafanya kazi. Ushindi wako na uzidi kuonekana. Mambo makubwa ya Mungu iendelee kuonekana. Mungu, tunakutumainia wewe. Mungu, nakusadiki wewe. Tetea watoto wako. Naendelea kuachilia uponyaji wa mwili na roho. Kule ambako mmeumwa, mmefungwa kwa sababu mko na roho ya Mungu, watu wakawaingilia kuwafunga na kuwatesa. Na kanzo hizo vitu zote, nafuta ratiba zao zote, na wafungua kwenye neema za Mungu, na wafungua kwa mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na baraka shetani. Mpate baraka katika mikono, mpate kazi katika mikono, mpate amani. Mungu awatetee na kuwapigania katika maisha. Msiteswe, msisumbuliwe na msifanyie chochote kibaya. Imani yenu kwake Mwenyezi Mungu ikatende mema katika maisha yenu ya kila siku. Mungu awatetee na kuwapigania. Pokeeni ushindi na pokeeni na mambo mengi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Atuombee kwake Mwenyezi Mungu. Tuombee kwa Kristo ili tuweze kupata haya mema na tuweze kuendelea mbele vizuri bila shida yote. Napoenda kuwabariki, naomba baraka za Mungu zikanene mema katika maisha yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, nashukuru Mungu, mubarikiwe. Kila mmoja wetu ajichunguze. Je, wanaweza wakasema juu yako kwamba huyu ana roho ya Mungu? Ni Fr.AGA, nawapenda, tuzidi kusali, tuzidi kuomba, tusichoke kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu roho wa Mungu, tuko na roho wa Mungu, Mungu atatutetea na kutupigania. Ni Fr.AGA, asanteni sana, muwe na Jumapili njema.